Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wala aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh sayyidul khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabil amin wa ala alihi wa ashabihi at-tayyibin at-tahirin, amma ba'd. Watukufu wa Kiislam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalalu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikiwa tupo katika kuelimishana na tupo kwenye kukumbushana, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala amesema fadhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minun, kumbusha, hakika ukumbusho utawafaa wale wote walioamini, yani utawafaa waumini. Kana sisi katika darasa zetu tunaendelea kukumbusha kwamba watu waendelee kufanya ibada, kwa sababu kuna kufa. Mtume Muhammad anasema, au Allah subhanahu wa ta'ala alimwambia nabii wake Musa, ya Musa la tansa almauta fa inna almauta la yansaka, ewe Musa we usisahau kifo, kwa sababu kifo hakikusahau wewe. Kwa kama kufa kupo, basi tukithirishe kufanya sana ibada, haswa ibada ya swala. Allah subhanahu wa ta'ala atawauliza watu wa motoni baada ya kushaingizwa katika moto wa Jahannam. Allah atawauliza watu wa motoni, ma salakakum fi sakar, ni kitu gani kilichokupelekeni motoni? Qalu, wale watu wa motoni watajibu, watasema lam nakum minal musallin, sisi kilichotupeleka motoni ni kwa sababu tulikuwa hatuswali. Kwa kama uswali, maana yake unaenda motoni moja kwa moja. Ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema tena katika hadithi, alfarqu bainana wa bainahum as-salah, tofauti yetu sisi Waislamu na makafiri, tofauti yetu sisi ni swala. Kwa hiyo swala, ikiwa mtu haswali maana yake ni kafir. Mtume anasema alfarqu bainana wa bainahum as-sala, tofauti yetu sisi Waislamu na makafiri ni swala. Kwa mtu ambaye haswali maana yake ni huyo ni kafir moja kwa moja, ni mutlaqa, yani ni kafir kabisa. Na katika hadithi nyingine Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuhusia sana tuswali swala tano. Allah aliposema wama umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu-ddina hunafaa wa yuqimu salata wa yu'tu zakata. Swala imegusiwa sehemu nyingi sana. Kwenye Suratul Maun pia kagusia fawailul lilmusallin alladhina hum an salatihim sahun. Swala ni kitu muhimu sana katika maisha ya binadamu. Hata Allah akasema tena kwenye Suratul Qiyama, kalla idha balaghatit taraqi wa qila man raqa wa dhanna anna al-firaqa waltafati saqu bisaqa ila rabbika yawmaidhin al-masaqa fala saddaqa wala salla. Maona, kwa swala ni jambo ambalo muhimu sana na ni katika ibada muhimu sana katika maisha yetu ya Kiislamu. Kwa napenda kuwakumbusha watu tusiache kuswali, kwa sababu swala ndio kila kitu na swala ndio inamuingiza mtu peponi, kwa sababu swala ndiyo faradhi ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametufaradhishia sisi waja wake. Sikiliza hadithi hizi mbili za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anazoeleza madhara ya mtu mwenye kuacha swala. Hadithi inasema wa an Ali ibn Abi Talib, hadithi imetoka kwa Ali ibn Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu qala, Ali amesema sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, nilimsikia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akisema ma min abdi mu'min, mja yoyote Muislamu, mja yoyote mu'min, Muislamu yoyote, yatruku salata, atakapoacha swala, walam yatiha, na wala hakuilipa ile swala. Muislamu yoyote aliacha swala kisha hakuileta ile swala, yani umeacha kuswali kisha kwa hujailipa ile swala, basi anasema illa isipokuwa kataba Allahu ala wajhi hadha kharijun min rahmatillahi. Mtume Muhammad anasema mtu yoyote atakayeacha swala kisha swala ile asipoilipa, isipokuwa Mwenyezi Mungu ataandika kwenye uso wa yule mtu mwenye kuacha swala kwamba huyu ametoka katika rehma za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fa ana bari'un minhu, na mimi Allah niko mbali naye mtu huyo ambaye katoka katika rehma za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Angalia, ukiacha swala maana yake Allah ataandika katika uso wako kwamba huyu Ametoka katika rehma za Allah. Na mimi Allah anasema niko naye mbali sana mtu huyo, sitokuwa naye karibu mtu huyo. Haya ndo madhara ya mtu mwenye kuacha swala. Lakini sio hilo tu, akasema Mtume, wa idha taraka al-abdu fardha wahida, na mtu yoyote atakayeacha faradhi moja tu mutaammada, kwa maksudi. Umeacha faradhi moja, mfano dhuhuri hujaswali, au alasiri hujaswali, au magharibi hujaswali, faradhi moja, yani ukaacha kipindi kimoja cha swala ukawa hujakiswali mutaammida, kwa maksudi. Mtume anasema kutiba ismuhu ala babi nari, jina lako litaandikwa katika mlango wa moto wa Jahannam, kama fulani ameacha kuswali dhuhuri, jina lako litaandikwa katika mlango wa moto wa Jahannam, mlango wa moto wa Jahannam, kama fulani ameacha kuswali dhuhuri. Sasa angalia, je, jiulize swali, tangu balighe ni vipindi vingapi vya swala vimekupita mpaka hapo ulipo na miaka 40, miaka 50, miaka 60, miaka 70, miaka 35? Angalia tangu ulivyobalighe ni vipindi vingapi ambavyo vimekupita hujaswali. Na Mtume anasema ukiacha kipindi kimoja tu cha swala, kipindi kimoja, jina lako linaandikwa katika mlango wa moto wa Jahannam kwamba fulani huyu ameacha kuswali. Sasa jiangalie tangu ubalighe mpaka hapo ulipofikia ni vipindi vingapi vya swala umeviacha. Kwa hiyo tunamuomba Mwenyezi Mungu atuepushe na adhabu za akhira, lakini pia tujitahidini kuswali kwa sababu swala ndio kila kitu. Lakini sio hadithi hiyo tu. Hadithi ya pili, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume Muhammad anasema man taraka salata, mtu yoyote atakayeacha swala mutaammadan, ukiacha kuswali kwa maksudi, basi bari'atu minhu dhimmatu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, huyo atakaa mbali na uombezi wa Mtume Muhammad siku ya Kiyama. Mtume kuna watu maalum watawaombea dua. Sasa katika hao watu ambao watakosa dua ya Mtume Muhammad ni yule mtu ambaye kaacha kuswali. Watu ambao watakaokosa dua ya mtukufu wa daraja Rasulullah, Mtume ataombea dua watu siku ya Kiyama. Sasa kuna watu ambao watakuwa watakosa kuombewa dua na Mtume. Ni watu gani? Tariku swala, mtu mwenye kuacha swala hutoombewa dua na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini hadithi ya tatu, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Bwana Mtume anasema khamsu salawatun, swala hizi tano, kataballahu ala ibadihi, Allah amezifaradhisha kwa waja wake. Faman addahunna, mtu atakayezidumisha swala tano, limawaqitihinna, katika nyakati zake, basi kunna lahu nuran wa burhana yawmal qiyama, mtu huyo atakuwa na nuru na atakuwa na hoja siku ya Kiyama. Swala tano ukizidumisha, basi utapata nuru na utapata hoja kubwa siku ya Kiyama. Lakini waman dhayyaahunna, na mtu yote atakayezinyongesha, akidhidharau swala, akiacha kuswali, basi khushira maa Firauna wa Hamana, mtu huyo atafufuliwa pamoja na Firauni, lakini mtu huyo atafufuliwa pamoja na Hamana siku ya Kiyama. Ukiacha kuswali, basi haya ndio madhara yatakayokupata, utafufuliwa pamoja na Firauni siku ya Kiyama. Kwa napenda kuwahusia ndugu zangu Waislamu kwamba tusiache kuswali, kwa sababu ibada ya swala hii ni ibada muhimu sana, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kheri katika ibada zetu, azikubali ibada zetu, na Allah atutufanyie wepesi inshallah. Tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.